Ehe, niambieni vizuri hali ya Amani imekuwaje mpaka leo amekuwa hivi?
Siku hizi Amani anapenda kukaa peke yake, haongei na watu na hufanya kazi zisizo na mpangilio.
Kwa maelezo yenu, haya mabadiliko ya tabia yanafanana na ugonjwa wa akili.
Kwa maana hiyo anaweza kupata matibabu?
Ndiyo, naweza pata matibabu kama vile kuunganishwa kwenye programu ya MAT na kupewa dawa kama haloperidol na nyingine.
Kabla hatujaenda daktari, naomba utuelezee hizo haloperidol ni nini?
Haloperidol. Wacha nikae kabisa. Haloperidol ni dawa inayotumika kutibu magonjwa ya akili pamoja na mabadiliko ya hali, tabia au mudi ya mtu kama vile ugonjwa wa schizophrenia. Dawa hizi hufanya mtu kuwa mtulivu kabisa. Haloperidol hufanya kazi kwa kuweka uwiano sawa wa dopamine ili kuboresha fikra, tabia na mood ya mhusika.
Ni nini faida za haloperidol?
Haloperidol ina faida kadha wa kadha kwa watumiaji wenye tatizo la kiakili au kitabia pia. Ina uwezo wa kusaidia kupunguza mtu kuona au kusikia sauti zisizo na mpangilio au maluelue. Licha ya faida nyingi za haloperidol, pia yaweza kuleta madhara ama maudhi madogo madogo.
Madhara tena daktari? Kama yapi?
Madhara ama maudhi haya sio lazima kutokea muda wote. Pia yapo ya kawaida na mengine ni ya dharura, nikiwa na maana yanahitaji uangalizi na hatua za haraka. Maudhi ya kawaida ni pamoja na uoni hafifu, mdomo kuwa mkavu, uchovu usio wa kawaida kwa wazee, kupumua kwa shida na haraka, pamoja na kukosa kudhibiti kibofu cha mkojo.
Ehe.
Pia yapo madhara makubwa kama kutetemeka vidole na mikono, shida katika kuongea na kumeza, mikono na miguu legevu na kupata homa.
Mbona kama madhara ni makubwa sana daktari?
Usipate shaka, hayatokei mara kwa mara na pia huthibitika. Hivyo ni vyema kuomba msaada pale ndugu ama rafiki aonapo viashiria kwa mtu anayetumia haloperidol, hata pale aonapo mabadiliko yoyote yale asiyoyaelewa. Unashauriwa kutoa taarifa au kufika kituo cha afya kuhakikisha muhusika anakuwa na hali njema na kutibiwa kwa maudhi aliyonayo.
Asante sana daktari. Ngoja twende sasa kwenye vipimo.
Naona mnapata tabu. Wacha niwarahisishie zoezi. Tumwache hapa hapa. Nitamwomba Sister Sue atusaidie kuvitoa akiwa hapa.